Shalom, shalom. Karibu sana mtazamaji wetu na msikilizaji wa Hebron Television katika kipindi chetu kingine cha Abigail Anaongea. Mbele yenu ninawaletea mada hii kabisa ya kipindi hiki. Naitwa Neema kama msemaji wa kipindi, Neema Mwakitwange. Pamoja nao ninao dada yetu, dada Mama Mitinje, tunaye dada yetu Neema Mwakiposa. Dada Joyce Mitinje, karibu sana katika studio zetu. Dada Neema Mwakiposa, karibu katika studio zetu. Karibu mtazamaji wangu, tusafiri pamoja katika dakika hizi za kipindi chetu cha Abigail Anaongea. Ninapenda kuwasalimu katika jina zuri kabisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana, na kipindi chetu kinatokea katika madhabahu ya thamani kubwa ya Hebron Television. Mahali ni ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, ndipo tunapopatikana, chini ya mtumishi wa Mungu na mpako wa mafuta wa Mungu Dr. Manase DM. Karibu tusafiri pamoja. Mada yetu inasema mwanamke, maamuzi ya haraka yanagharimu. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya haraka yanagharimu. Tunao washiriki wetu watasafiri pamoja nasi katika mada hii. Dada Mitinje, karibu. Dada Neema Mwakiposa, karibu. Dada Neema Mwakiposa, tunaposema maamuzi ya haraka yanagharimu, tunakuwa tunamaanisha nini?
Asante dada Neema. Kwanza kabisa tuangalie nini maana ya maamuzi. Maamuzi ni hisia za mtu zilizo ndani zinazompambanua mtu vile alivyo. Kwa hiyo kuna maamuzi yaliyo sahihi na maamuzi ambayo siyo sahihi. Maamuzi yaliyo sahihi ni maamuzi yanayotoka ndani katika kilindi cha Mungu. Mungu alivyotuumba, alivyotupulizia ile pumzi, kwa hiyo kuna uzima ndani. Ule uzima wa ndani ndio unafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kuna maamuzi ya shetani, ni wanayofanya na watu ambao hawajamjua Mungu. Unajua wanasema kwamba mti hauwezi kuwa mti mzuri bila udongo. Hata mwanadamu pia hawezi kuwa mwanadamu aliyekamilika bila Mungu. Kwa wakati wote tunamhitaji Mungu ili tuwe na maamuzi yaliyo sahihi. Mungu alivyotuumba wanadamu, ametuwekea maamuzi ndani ili tuweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo kuna mwanadamu mwingine anaweza akafanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ya vile alivyo anapambanuka, kwamba anamjua Mungu au amjui Mungu. Kwa hiyo utamjua mtu kwa maamuzi yake kwamba huyu anamjua Mungu, huyu amjui Mungu, kwa sababu ili amuzi analolifanya si. Kwa mfano, umekutana na jambo zito, unataka kujinyonga, ina maana huyo mtu hajamjua Mungu. Umekutana na jambo zito, unakimbilia kuomba, ina maana umemjua Mungu. Kwa hiyo maamuzi ni kitu ambacho kinatoka ndani ya kilindi cha Mungu, ndio tunaita maamuzi yaliyo.
Asante sana dada yetu, dada Neema Mwakiposa. Ndivyo ambavyo ametufungulia kabisa ukurasa wa kwanza kabisa wa kipindi chetu cha Abigail Anaongea. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tuendelee kusafiri pamoja katika safari hii, na mwisho wa siku mimi na wewe kuna kitu cha kujifunza katika kipindi cha leo. Dada Joyce Mitinje, karibu tena na wewe, tuambie, tunaposema maamuzi ya haraka yanagharimu, tunamaanisha nini?
Tunamaanisha maana kubwa. Tukija kwa mwanamke, mwanamke ni mtu muhimu sana katika familia. Kwa mfano kama kikitokea kitu katika familia, mwanamke anatakiwa awe na utulivu wa kufanya maamuzi kwa ajenda yoyote, kwa sababu mwanamke ni muombaji, mwanamke aliyeokoka. Kama kikitokea kitu au katika kufanya uamuzi, lazima aingie aombe, amwombe Mungu. Mwanamke aliyeokoka amwombe Mungu, Mungu atampa majibu yaliyo sahihi. Asifanye haraka kuamua. Na tukija katika Biblia tunamsoma Sara katika Mwanzo 16. Tuanzie Mwanzo 16 kuanzia mstari wa kwanza. Sara alikuwa ni mama mke wa Ibrahimu, lakini alikuja kupotoka baada ya kufanya maamuzi ya haraka. Muda wote aliokuwa anakaa na mume wake mpaka alifikia uzee, hawakuwa na mtoto. Unaona? Akaanza kuhisi. Si unajua, akaanza kuhisi, mimi sina mtoto, sasa nitafanyaje? Mimi sina mtoto. Sijui hisia, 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 mwisho akafanyaje? Akamwambia Abrahamu aingie kwa Hajiri ambaye alikuwa mfanyakazi, mtumwa yule, Na Ibrahimu akakubali. Matokeo yake sasa akaanza tena kujilaumu, kumsingizia nani? Ibrahimu. Ngoja tusome maandiko. Kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa kwanza. Basi Sarai mkewe Ibrahimu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Mstari wa pili. Sara akamwambia Ibrahimu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Ibrahimu akaisikiliza sauti ya Sarai. Akaisikiliza, hakuwa na jinsi. Tuendelee. Mstari wa tatu unasema, Sarai mkewe Ibrahimu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Ibrahimu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Ibrahimu mumewe awe mkewe. Mstari wa 4. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Unaona sasa hayo maamuzi. Yule alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa ni mtumwa. Lakini baada ya kuona amepata mimba, akaanza kumshusha bibi yake. Wanaita bibi, yani alikuwa yani mama, bosi, yani tuseme kama akaanza kumwangalia kwa hali kwamba si unajua wanawake tunakako katabia. Kama hujakana Mungu ndani yake, ukiona mwenzio hajapata, wewe umepata, unaanza kumwangalia kwa macho ya chini mwenzio. Sasa Sara ikamuuma. Tuendelee mstari wa 5. Sarai akamwambia Ibrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Sasa unaona sasa. Kwa hiyo maamuzi magumu, maamuzi ya haraka hayapendezi. Takiwa tukae magotini, wana kina mama, tuombe Mungu. Mungu atakuja tu na majibu. Amina.
Asante sana dada Joyce Mitinje. Basi ndipo hapo mtazamaji wangu tunavyoendelea kabisa na kipindi kizuri kabisa cha Abigail Anaongea, na leo tunazungumzia katika eneo la mwanamke anayetoa maamuzi ya haraka, yanavyogharimu, maamuzi ya haraka au maamuzi ya pupa yanavyogharimu. Tunaendelea kujifunza kutoka kwa washiriki wetu ambao leo tunao katika studio yetu, kama nilivyowatambulisha kwako mtazamaji wangu. Dada Neema, nani ambao waliamua maamuzi haya ya haraka na gharama zake?
Asante Danema. Kwenye Biblia utamwona Vashti, mke wa mfalme wa Ahasuero. Kwa sababu mwanzo nilisema maamuzi ni hisia za mtu zilizo ndani, zinampambanua mtu vile alivyo. Vashti alifanya maamuzi ya haraka alipoalikwa na mfalme Ahasuero. Mfalme akawa ameandaa karamu, akataka marafiki waweze kumuona mke wake vile alivyo mzuri. Akatuma watumwa waende kumuita Vashti. Vashti alikataa. Unaona maamuzi aliyoyafanya, alikataa. Yalimpambanua vile alivyo ndani, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzuri, wa sura, wa umbo. Kwa hiyo vile alivyo ikampa kiburi kwamba kuna mtu yoyote anaweza kunizidi mimi. Kwa hiyo chochote, yani atafanya maamuzi yoyote kwa sababu ya uzuri alio nao. Atafanya, yani aliulingia uzuri wake. Alisahau kwamba uzuri sio kitu, bali hekima na maamuzi yaliyo sahihi ndo kitu mbele za kwa mume wako, kwa familia, kwa jamii, katika kanisa. Hekima, maamuzi ndo kitu kilicho sahihi sana. Vashti yeye akaona kwamba alisahau kwamba mfalme, unajua kitu mfalme ni mkubwa, alafu ameandaa karamu. Vashti akaona siendi. Mpaka inatokea wale wasaidizi wa mfalme wanasema huyu mwanamke hawezi kuendelea kuwepo katika hili taifa, hatutaki awe mke wako. Wanatoa maamuzi wale wasaidizi wa mfalme, huyu mwanamke atawafundisha na wake zetu tabia mbaya, kwa sababu imeanzia kwenye nyumba ya mfalme. Watasema kama mke wa mfalme ameweza kufanya jambo hili, sisi ni kina nani? Acha na sisi tufanye hivi. Kunaona maamuzi yalivyo. Kwa hiyo yaligharimu taifa, Unaona, yakamgharimu na yeye pia, kwa sababu kwenye taifa yaligharimu, waliwapandia wanawake wengine vitu ambavyo sivyo, havipo ndani yao, kwa sababu kukosea kwa mtu mmoja sio kwamba kila mtu anakosea. Ukosefu wa Vashti sio ukosefu wa wanawake wengine, kwa sababu katika taifa siamini kwamba wanawake wote walikuwa ni waovu. Wapo waliokuwa wanamjua Mungu, wapo waliomcha Mungu. Vashti alipoteza ndoa, maamuzi yake yalimgharimu yeye mwenyewe. Hebu fikiria, unatoka kwenye kiti cha ufalme unarudi kulima viazi na uzuri wako, je, umekusaidia au umekuponza? Kwa nakuta maamuzi ya haraka yanagharimu. Tunamhitaji Mungu sana katika maamuzi, na huwezi ukawa na maamuzi mazuri bila kuokoka, kumjua Kristo, kwa sababu yeye ndo anayetufinyanga na kutuumbia ndani. Tuna zile tabia za asili tunatoka nazo huko za familia zetu, lakini ukimjua Mungu anaanza kuvunja kimoja baada ya kingine, ili uwe mwanamke mwenye maamuzi yaliyo sahihi mtaani, kwenye jamii, kwenye kundi. Yaani unajua mwanamke ni mtu ambaye nashindwa kumuelezea vile alivyo na mapana sana. Mungu alimfanya alimwamini sana mwanamke. Unaona? Kwa hiyo katika jamii ukimjua Mungu vizuri utakuwa na maamuzi mazuri. Hata watoto mabinti watakwambia mama fulani nakuomba uongee na binti yangu, kwa sababu amejua kwamba una maamuzi yaliyo sahihi ndani, utaongea naye kwa usahihi bila kumfundisha visivyofaa.
Asante sana dada Neema Mwakiposa. Ndivyo ambavyo tunaendelea na safari yetu, mtazamaji wangu wa Hebron Television na msikilizaji pia. Tunaendelea kusafiri katika kipindi chetu cha Abigail Anaongea, na mada yetu ni nzuri kabisa, maamuzi ya haraka yanavyogharimu. Yanagharimu sana, iwe ni katika familia, iwe ni katika taifa, iwe ni katika jamii. Tunaendelea kujifunza. Dada Joyce, tunaendelea pale pale kwamba huyu mwanamke ni nani ambaye aliamua maamuzi ambayo yaligharimu?
Asante dada Neema. Nikirudi pale kwa mwanamke, unajua mwanamke, Mungu ameweka vitu vingi sana kwa mwanamke, vingi sana vizuri. Sisi wanawake ni wazuri, ukweli ndio huo, na Mungu ametupa vitu vizuri, na hata tukiomba Mungu anatusikilizaga. Unaona, mwanamke ni ua, mwanamke ni pambo, mwanamke yani ni kila kitu. Lakini akikaa na nani? Na Yesu ndani yake. Bila hivyo bado shetani atachukua nafasi yake. Yaani kizuri mwanamke atakamilika akikaa na Mungu ndani yake, na maamuzi atakuja mazuri. Hata kwa mfano akiwa na mume atamshauri mume wake vizuri, akiwa na watoto atawashauri watoto wake vizuri, kwa sababu ana nani? Mungu Roho Mtakatifu anamuongoza. Maana ukiona kwa mfano hao wanawake tuliowazungumzia kwenye Biblia, Vashti na Sara, ni vitu ambavyo Ibrahimu alikuwa anaongea na Mungu, hajamuona, alikuwa anaongea na Mungu, anatoa dhabihu, anajenga madhabahu. Sara alikuwa anafuata tu mkumbo mkumbo, haelewi. Bado alikuwa haelewi kwamba anamuuliza umeongea na Mungu, amekwambia nini? Sara anacheka, haelewi. Anaambiwa mwaka huu tarehe majira kama haya, Sara anachungulia, anasikiliza katika kitabu cha Mwanzo, anachungulia, anasikiliza, bado haelewi. Lakini angelikuwa anakaa na Mungu kabisa ndani, anaelewa, angesubiri majira yake, asingemtoa nani? Hajiri. Asingemtoa Hajiri. Yote haya asingekuwepo, maana anaendelea mpaka sasa hivi kwa uamuzi wa mtu alivyoamua kufanyaje haraka. Kwa hiyo wanawake, kikubwa tumche Mungu, tumche Mungu na majibu tutayapata yaliyo sahihi.
Asante dada Joyce Mitinje. Ndivyo ambavyo mtazamaji wetu tunaendelea kujifunza kutoka kwa washiriki wetu ambao wametuletea hii mada yetu nzuri kabisa. Tumeendelea kujifunza zaidi kwamba kumbe maamuzi yale tunayoyaamua ndiyo matokeo yetu ya leo tuliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe mtazamaji wangu. Yale maamuzi tuliyofanya tangu tulipokuwa tumezaliwa tukaanza kujitambua, yamkini maamuzi ya hapo ulipo leo ndio matokeo ya hapo ulipo wewe leo. Uliamua kuwa mama wa namna gani? Uliamua kuchagua mume wa namna gani ambao utawaletea watoto wako zawadi ya baba? Yale maamuzi yako ndiyo hapo ulipo leo. Uliamua nini? Yamkini kuna mambo uliamua katika familia yako leo yanakuweka katika nafasi uliyokuwa nayo. Wanawake kama ambavyo wenzetu wametushirikisha kwamba wanawake sisi Tunapenda sana kuwa na maamuzi ya haraka sana, yaani tofauti na neema ambayo wanaume wamepewa. Mwanamume anaweza akalibeba jambo hata akakaa nalo hata mwaka mzima, hata usijue kama kalibeba hilo jambo. Unaweza ukafanya kosa na akakuona sehemu umefanya kosa kabisa, lakini akajifana kana kwamba hajawahi kukuona kwenye hilo kosa, na akatembea na akaendelea na wewe hapo nyumbani, akanyamaza kimya kama hajafanya nini, hajakuona. Lakini sio sisi. Hii neema sijui ni tuseme sio neema, kwa sababu kuongea sana sio hekima ya Mungu. Hii adui amepanda ni mbegu ambayo ameipanda ndani ya wanawake, sijui wengi tunapenda sana kukurupuka. Kuna misemo huko mitaani inasema kukurupuka. Yaani unalisikia jambo badala hata ya kulitafiti. Mtu anakuja tu kwa sababu kwanza Abigail naongea na wewe. Kumbuka kwamba jamii inayotuzunguka inatutambua. Yamkini unaweza kufikiri hawakutambui. Kuna watu wanasema mama fulani, ukimwambia tu, wengine mpaka wamejipa na maneno kwamba mafiji fiji langu libovu aligandishi. Yaani wewe ukisikia tu neno on the spot umeshalifanyia maamuzi, umeshalichukulia hatua, bila kupata utafiti wa kina juu ya jambo hilo. Na ndio maana tunaonekana wanawake wengi ni wambea kuliko wanaume. Kwa sababu gani? Mtu anakuja na kutwist tu kwamba mama fulani, au anaweza hata akachukua simu ya mtu mwingine akamtumia tu mume wako message. Anajua kwamba wewe ni bingwa wa kutafuta simu ya huyo mwanamume na kutafuta vitu vilivyomuhimu kuchokonoa. Umeshaanza kukurupuka. Hata huyo baba mwenyewe ajui hata unachokiongelea. Na tukipewa hiyo hekima ya kipepo tunaongea kuliko maelezo. Kwa hiyo hata muda wa mtu kukukaa chini kukueleza ule ukweli hautaki, kwa sababu umefunga malango yako kabisa. Kumbuka kwamba hayo maamuzi ndio hatima yako ya kesho na hatima ya watoto ulio nao. Tunapoiona jamii ya sasa hivi, watoto wengi wamebaki yatima. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mwanamke aliamua mahala fulani. Aliamua tu, yani ameshindwa, amesema mimi siwezi, ndivyo ulivyo. Amemhukumu yule mwanamume kila kitu. Matokeo yake sasa anabeba mabegi, anaondoka, watoto wanaanza kuwa watoto wa mitaani, watoto wanaanza kubakwa, watoto wanaanza kufanyiwa vitendo vya ukatili. Ni kwa sababu kuna mwanamke mahala fulani ameamua tu pasipokuwa na uhakika wa chanzo cha hicho kitu alichokipokea, akakurupuka. Wengine wameua, wengine wameuawa na wanaume. Kwa sababu gani? Umelisikia jambo na ukasema ah, kumbe anajifanya naye anajua sana kuchepuka, na mimi nachepuka. Unaanza kuchepuka, mwanamume anakukuta kule, matokeo yake anakuua kwa sababu ambazo hata hazikuwa na maana machoni pa Mungu. Tunaita vitu vinyonge na vitu vidhaifu ambavyo havikukupasa wewe mwanamke kuchukua maamuzi ya haraka kwa wakati ule. Hivi ingekuwaje mwanamke mwenzangu kama umeletewa jambo tu, umeletewa jambo tu au umekutana na changamoto kwenye familia, ukamsii Mungu tu kwa kimya, ukasema Mungu, nataka kujua kwa kina, nataka kujua. Sio kujua kutoka kwenye vyanzo vya wanadamu, tafuta pia kujua kwenye vyanzo vya Mungu. Mungu, hili jambo limekaaje? Kama ni kweli tabia ya mume wako ndivyo ilivyo unavyoisikia kwa watu wa nje, umetafuta kumtafuta wa Mungu, umetafuta kulijua jambo hili Mungu limekaaje, na kama ndivyo lilivyo, nafanyaje Mungu? Kama mimi mwanadamu siwezi, hebu Mungu nipe hekima. Au umeona kwamba labda Mungu anachelewa. Kuna watu wengine wanaosemaga Mungu anachelewa. Basi tafuta mwanamke mwenye hekima. Mtafute tu mwanamke mwenye hekima yeyote, mshirikishe hilo jambo. Mwambie hebu nisaidie, kuna ABCD inaingilia nyumbani mwangu, nifanye nini? Wapo wanawake ambao wameishi, wamepitia changamoto nyingi, leo tunawaita ni walimu, walimu wa ndoa, walimu wa maisha, kwa sababu kuna mengi yamepita. Wanasema Waswahili kwamba ukiona nyani amezeeka jua amepitia mishale mingi. Kwa hiyo kuna watu ambao wana mishale mingi, atakueleza, yani ukitafuta muda ukakaa naye atakueleza vitu mpaka mwenyewe utasema ha, hivi vitu viko duniani. Lakini ni kweli vipo. Tumeshirikishwa na washiriki wetu hapa. Dada Joyce Mitija ametuonyesha mwanamke mwenzetu anaitwa Sara. Ni kweli Sara alikuwa anajua ahadi ya Mungu. Aliisikia akiambiwa mume wake kwamba nitawapatia wana kutoka katika tumbo la Sara na katika viuno vya Ibrahimu. Yeye hakutambua. Nakumbuka mwanamke, tukisoma Biblia, tunaitazama Biblia, ajenda ya Mungu juu ya mwanamke au mpango wa Mungu juu ya mwanamke ni mkubwa sana. Kumbuka kwamba Mungu hakutaka viuno vya Ibrahimu ndio vitoe mtoto. Kama hujui mwanamke mwenzangu, alikuwa analihitaji tumbo. Ndio maana ukisoma katika maandiko anasema na katika uzao wako katika tumbo nitawafanya mataifa. Alikuwa sio viuno vya Ibrahim. Alikuwa analihitaji hilo tumbo la Sara, ndio lilikuwa limebeba makusudi. Ndio maana Sara hakutambua kwamba tumbo lilikuwa linatakiwa ni la kwake. Akalihamisha tumbo, akampa Ajiri. Ajiri haikuwa kusudi la Mungu. Lile tumbo la Ajiri alikuwa limetengwa na Mungu kwa makusudi ya kulifanya taifa, hakuwa amekukusudia hivyo. Matokeo yake sasa akaanza kujiingiza tena mwenyewe kwenye mtego, kwa sababu yeye ndo aliotoa mlango Ibrahimu aoe.
Matokeo yake Ibrahim amezaa, anaanza tena kusema kwamba huyu mwanamke mimi nimeonekana kuwa duni machoni pake. Akaanza tena kujihisi. Matokeo yake kukaletwa mgogoro ambao haukuwa na makusudi ya kuletwa kwenye familia. Ni yeye mwenyewe alimpa mwanamume wake izini kwamba nenda kanipatie mwana kwenye magoti ya Sara, ya nani, ya Hajiri. Ni kwa sababu mwanamke mmoja ameshindwa kutambua ajenda ya Mungu na makusudi ya Mungu. Kuchelewa kutokujibiwa kupata mtoto sio kwamba Mungu amefika mwisho, au sio kana kwamba Mungu ndo ameshindwa kutimiza ahadi yake. Hapana. Mungu wetu ni mwaminifu, anachokiahidi atakitimiza tu bila kujali muda. Mungu ni wa majira na nyakati. Ndani yake ndo majira yenyewe na nyakati. Kwake siku moja ni kama siku elfu, na siku elfu ni kama siku ya jana iliyokwisha kupita. Kwa hiyo ashangazwi wewe, usijifikirie kwamba mimi kuna wasichana wengine, wasichana naongea na wewe unayenitazama. Kuna msichana mwingine anajiona kana kwamba amechelewa. Mtu mwingine anamhubiria tu, anamhubiria imani potofu tu kwamba wewe umeshachelewa, unaona umri umekwenda, sijui umekuaje, hebu tu amua, amua kuzaa. Nani kakwambia umechelewa? Unataka kuisikiza. Biblia inasema unasikiliza nani? Unamsikiliza nani mtazamaji wangu? Je, unamsikiliza huyo rafiki yako ndio Mungu? Ndio amekuwa Mungu kwako kwamba ndio mwenye final and last and final say kwenye maisha yako? No. Mungu ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Yeye ndio anayejua mwanzo na mwisho. Anajua wewe umewahi au hujachelewa. Usijidhalilishe, usijipunguzie mwendo, wala usitafute kukusana na Mungu eti kwa sababu ya majira. Mungu ndiye anayeratibisha majira kwenye vitanga vya mikono yake. Usidanganyike ukaacha kusudi la Mungu ukaenda kutazama mambo ambayo Mungu wala hakuwa na mpango na wewe katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee dada Neema. Mungu anamtazamaje huyu mwanamke tunayesema kwamba katika maamuzi yake Mungu anayatazamaje?
Dada Neema, unajua Mungu anavyotutazama huwa anapenda tufanye vema, tusikosee, tumwakilishe vema.
Mm. Mm.
Unajua upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Hata Adamu alipokosea katika bustani ya Edeni, akasema ni mtume nani ili aende akawaokoe. Mungu anapenda sana urafiki na mwanadamu. Ndio maana anaitwa Mungu pendo apendaye watu.
Mm.
Anatupenda watu, kazi ya mikono yake. Ametupa pumzi bure, anatupa uzao.
Mm.
Yaani hata tunavyotembea ni ajabu zake, ni upendo wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu anatutazama katika uzuri. Siku zote Mungu anatutazama katika uzuri. Angelikuwa anatuangalia katika ubaya, sidhani kama tungelikuwepo duniani. Hapana, tungelikuwa tumeshapotea siku nyingi. Lakini kwa sababu ni Mungu atutazamaye kwa uzuri, kwa wema, anapenda tuwe na maamuzi yaliyo mazuri. Unajua maamuzi yakiwa mabaya, iwe kazini, iwe kwenye familia, iwe katika taifa, katika jamii, yanagharimu sana. Maamuzi yamegharimu wengi katika kazi.
Mm.
Umepata taarifa zisizoeleweka kazini, yaani ukachukua maamuzi haraka haraka bila kutafuta utulivu kwanza. Nishapata taarifa zako, umefanya hivi na hivi na hivi, ondoka. Kumbe kuna mtu tu hataki yule mtu awepo pale.
Mm.
Ameshajua kabisa kwamba huyu bosi wangu, huyu mama huyu, huaga kifua chake huaga ajiulizi swala mara mbili wala mara tatu. Anamwambia kabisa mwenzie, utaona kama utaendelea kuwepo hapa. Anaenda kutengeneza jambo kwa bosi. Yule amefanya moja mbili tatu. Na wewe kwa sababu huna utulivu ndani, sio mama ambaye unajiuliza mara mbili mara tatu, yaani unapoambiwa ti hapo hapo umeshachukua maamuzi. Imegharimu watu wengi makazini, watu wengi wamelia. Unajua unapomfanyia mtu maamuzi yasiyo sahihi, machozi yake yanaongea mbele za Mungu. Lisipofanyika leo kwako ofisini, litafanyika kwa mtoto wako mara kokote atakapokuwepo kazini, kwa sababu wewe mama ndio umelianzisha. Litamgharimu. Tunarudi pale kwenye yanagharimu, litamgharimu mtoto wako ambaye hakuhusika kwenye lile chozi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika maamuzi, katika kazi kunatakiwa utulivu sana, iwe katika ndoa. Ameongea dadangu dada Joyce, yaani katika ndoa kunatakiwa maamuzi zaidi, kwa sababu tuko katika dunia yenye utandawazi sana.
Mm.
Simu ya mume imekaa hapo, mnapiga story, message inaingia ya mwana uifahamu, na wanamuuliza hii message imeandika vipi, anakuambia sijui nani ametuma. Lakini kwa sababu nakuwa mama mwenye maamuzi haraka, chukua simu, umeshaanza kufanya fujo, hajui kweli, kwa sababu message imepotea. Kuna message zinatoka kwenye mitandao sasa hivi, tuma pesa kwenye namba hii.
Mm.
Sasa kama ni uko na mume wako, tuma pesa kwenye namba hii, utajua kuna biashara inafanyika kati ya mke wangu iko siri. Lakini kumbe ni message tu zinajitokeza, watu wanatengeneza. Kwa hiyo ukiwa mama ambaye huna utulivu ndani, hujajua kumtafuta Mungu, kila mahali utakuwa unakosea. Iwe kwa watoto wetu wa kiume, anakwambia mama, mimi nataka nimuoe binti fulani, Lakini kwa sababu ni mama usio na utulivu na maamuzi yasiyo sahihi ndani, simtaki yule binti.
Mm.
Umemuuliza Mungu, umetulia mbele za Mungu. Hata kama yule binti amekosea, lakini yupo Mungu anayerekebisha tabia za watu. Alishajua kwamba mimi nilishakosea, kajirekebisha, kawa binti mzuri. Wewe unabaki na historia ya mtu ya miaka 10 iliyopita. Hafai yule binti, hafai, hafai. Hafai zamani, sasa hivi anafaa mama, anamtaka huyu. Unabaki sitaki, hakuna kuoa huyo. Inafika sehemu kuna vijana wamebaki, anambia kama mama hataki, kila mwanamke anampelekea mama sioi, anasema mbaya mbaya, basi bora nibaki nilivyo. Miaka 35, miaka 40, kijana yupo tu mtaani, hataki kuoa. Kisa ni mama. Unakuwa na maamuzi yasiyo sahihi. Yale maamuzi yako yanamgharimu mtoto. Umri wa kuoa umefika, haowi kwa sababu umekuwa ni mama unayechambua makabila, unachambua tabia, sura. Kumbuka kwamba ndoa sio sura, sio uzuri shape. Ndoa ni tabia, yani ni vitu ambavyo ni Mungu ameifanya ndoa ni kitu fulani hivi ambacho kukielezea hakina mwisho. Ndoa ni kitu yani ni kitu ambacho hakielezeki, yani ni mpango wa Mungu, alichoamua Mungu kiwe, kwamba huyu nitampeleka pale, watanizalia watumishi. Wewe mama una maamuzi, unakata watumishi, sitaki wazaliwe kutoka katika lile tumbo, kama alivyofanya nani? Sara. Anatoa utumishi uliokuwa ndani yake, anapeleka sehemu ingine. Imegharimu kwake. Unaona? Kwa unakuta maamuzi yanagharimu sehemu nyingi kwenye ndoa za watoto wetu. Upande wa mume kuna mashemeji umetoa mitaji sana. Anakuja kukwambia zimeisha. Unaanza zimeisha, mume wako anakuja kudokeza kidogo, mdogo wako mafai, usimpe mtaji tena. Mama, una maamuzi ya nini? Ya haraka. Tulia, muulize Mungu. Kwa nini tunawekeza hapa havizai? Hata mti usipotoa matunda tuna njia mbadala. Tafuta madawa, fumigation, utatafuta mbolea, utatafuta vitu vingi ili mradi uweze kuzaa. Mti tu usioongea. Je, ndugu wa mume wako, kwa nini unachoka na yeye mama, unakuwa na maamuzi magumu kwake? Asipewe tena. Asipopewa tena, kinachotokea ni nini? Watoto wale ndugu yako hawajasoma, wakwako wamesoma, ni gharama unaingiza kwa watoto wako tena pasipo wewe kujua. Unajua maisha, utajitahidi kupanda ubaya kwa mtoto leo, mama, wale ndugu zenu ni wabaya, wako hivi wako hivi, lakini wale ni ndugu. Siku ya siku moyo utamuuma, kwa nini ndugu yangu yule hana hiki? Anaanza kutoa pesa mtoto, baada ya kuendeleza maisha yake anaanza kutoa pesa yake kwa kumsapoti mtoto wa babake mdogo. Lakini nani aliyesababisha ya mambo? Ni mama, kwa maamuzi yako ya haraka. Badala kumtafuta Mungu, jiulize, kwa nini tunapanda pale akizaliwi kilicho chema? Kwa nini shemeji yangu hatoi matunda? Lazima ujiulize. Tafuta urafiki na shemeji. Shemeji, mbona hutoi matunda? Kwa nini? Atakueleza kile kilicho siri yake. Mlinipa milioni 5, nilikuwa na madeni milioni 3. Nilikuwa nadaiwa. Kwa sababu hata wanaomdai amefungua biashara, alafu wanamdai, watajua ni makusudi hataki kulipa pesa. Kwa hiyo itabidi sasa ile ubinadamu kuonekana, kujijengea uaminifu kwa mtu tena. Unakata milioni 3 unapeleka kule, unabaki na milioni ngapi? 2. Hazijazaa kile ulichokikusudia. Kwa hiyo maamuzi yanatakiwa sana katika maisha yetu. Atakapokueleza yule shemeji kwamba shemeji, nilifanya hivi na hivi, utarudi kwa mume wako chumbani. Ndugu yetu sio kwamba anafeli, hatukumuuliza. Kumbe alikuwa anadaiwa kodi ya nyumba, kuna mwenzie alimkopesha hela sio kwa ajili ya ada ya watoto. Kwa hiyo zile hela tulizompa za mtaji alimega, alilipa madeni, ana uwezo wa kuzalisha vitu vilivyo vizuri, tumjaribu tena. Unajua umama raha eh? Mama ana uwezo wa kumteka mume anavyoweza. Ndio maana mama anatakiwa awe na maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu Mungu ameweka nguvu ndani ya mwanamke. Mungu, unajua mwanamke anaweza kuona mbali zaidi. Anaweza akamwambia mume wake kwamba yule rafiki yako simpendi, muangalie sana, ni zawadi aliyotupa Mungu. Kwa hiyo unashindwaje kuona kwa ajili ya biashara kwa shemeji? Ukienda kwa upande wa wakwe, mama mkwe, unajua tumetoka vijijini tumekuja mjini. Kwa hiyo mama akikosea usichukue maamuzi ya haraka. Yule mamako, huyo, nenda naye taratibu kwa kumwelimisha na kumfundisha. Yule ni mama, ni rafiki. Usiwe na maamuzi naye ya haraka yatakayo gharimu watoto wako. Yule mama unapomtenda mabaya, Hawezi akapenda watoto wako, hawezi akawajali. Yule mama usipomjali na kumtunza, yani ukamfanyia yale maamuzi kwamba mume wangu safari hii tumfanyie mama iko, katoa maamuzi yaliyo sahihi kwamba iwe hivi. Kwa hiyo kina mama tunamhitaji sana Mungu. Mungu anatuangalia vyema. Mungu anatutegemea. Anatutegemea kwa ajili ya kutengeneza nyumba zetu na ndoa zetu. Anatutegemea katika jamii. Anatutegemea katika kanisa. Unasikia jambo kanisani, wamekusema vibaya. Mungu amekupeleka pale kanisani kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya yani ukawa rafiki. Unajua kuna mtu ambaye Mungu amempa uwezo wa kukutanisha watu, eh? Huyu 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 akawapatanisha, eh? Biblia inasema heri wapatanishi. Unaweza kuwa mwanamke mpatanishi, umepelekwa pale. Shetani kwa sababu anajua unapelekwa pale kama mpatanishi wa kuwakusanya kina mama, mama tufanye hiki, tutegemeze kanisa, tutengeneze maua, tufanye hivi. Mungu ameweka ndani yako. Unafika kwenye ile kanisa wanaanza kukusema vibaya. Unakuwa na maamuzi ya haraka ndani ya kifua chako. Ah, mimi natoka hapa. Unakuwa Mungu hata kutazama vizuri kwa sababu lile kusudi lake na mpango wake hujatimiza. Lakini ukitulia magotini kwamba kwa nini Mungu nimepigwa mawe hivi, Mungu atakwambia vumilia, atakupa moyo mkuu na uhodari. Maana makwazo huwa hayana budi kufanya nini? Kuja. Unajua makwazo ni kitu ambacho lazima kiwepo, kwa sababu hata vyombo vinagonga. Yani makwazo ni kitu ambacho kipo, hakiepukiki kona yoyote, mahala kokote, iwe kanisani, iwe kwenye ndoa, kwenye jamii, kwenye familia. Yani makwazo huya, yani hayakwepeki. Kwa hiyo jambo moja ni kutafuta uso wa Mungu, kumjua vema Mungu. Anasema nijue sana. Kwa hiyo kumjua sana Mungu ili mema yakujie.
Ya kujia.
Ni mema yapi? Ya maamuzi yaliyo sahihi, ili usigharamishe watu wakalia pasipo sababu. Umepata msichana wa kazi, Mungu kakupa mjakazi, Mungu amekupa. Kakosea kidogo tu mtoto wa watu kadondosha chupa, ametoka Mbeya huko, hajui kushika chupa vizuri kama nilivyotoka mimi huko Mbeya, imepasuka, unamwambia utalipa. Watoto wako malipisha. Maamuzi yasiyo sahihi yanatoka kwenye kifua kibaya. Kwa hiyo kina mama, mtu Mungu amekuletea mjakazi, yani mfanye ni mtoto wako, uwe na maamuzi naye sahihi, naye aseme Mungu asante kunileta kwenye hii nyumba. Mungu atakutazama vema. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa mipango, hajawahi kosea. Hakuna nyumba utakayoenda Neema leo kama Mungu hajapanga. Mungu anapanga, huyu ataenda kwa Neema, atakuja kwa sababu Mungu amepanga. Kuna vitu Mungu ameweka kwa yule binti, Mungu anataka vitibiwe na wewe. Kwa hiyo usipokuwa na maamuzi sahihi, utakuwa hautimizi agenda ya Mungu. Utakuwa ni mtu wa wakati wote unakosea, unaingiza watu kwenye gharama zisizofaa. Yule binti anapenda kakupenda, wanaambia sitaki, siwezi kukaa na wewe, unavunja vunja sana vyombo, naomba tu uondoke. Sasa yule binti akiondoka, vitavunjwa na watoto wako. Sasa sijui utamwambia waende wapi? Unaona? Kwa sababu Mungu ni mwalimu, anambia mbinguni mbali, mpaka tukutane navyo kwanza hapa, kule ni hesabu. Wataanza kuvivunja. Mungu anakufundisha. Yule alivunja thermos 2 na glasi 3. Mtoto kabeba dinner set, kaiachia yote tii chini. Hakuna kikombe wala sahani iliyobaki. Unawaambia waende wapi? Kwa bibi, kwa babu. Unaona? Kwa hiyo maamuzi ni kitu ambacho usipokiangalia na usipokuwa na utulivu utajua unafanya vyema. Kumbe unakosea wakati wote. Yaani ni kamselele, kwani ni mtu wa kuteleza tu. Siku ya siku watu wanalia kwa ajili yako. Unabaki, kwa nini napita kwenye hili? Kwa nini watoto wangu wamekuwa watu wa kukosea? Kwa nini watoto wangu hawaolewi? Unapiga vita watoto wenzio wasiolewe na watoto wako. Alafu nataka watoto wako waolewe. Nani atawaoa na wewe kwako na tabia mbaya? Unaona? Unavyoona tabia mbaya kwa mtoto wa mwenzio, ndivyo na wenzio wanaona tabia mbaya kwa mtoto wako. Unaona dunia ilivyo, eh? Iko hivi. Kwa hiyo penda kuona vema kwa watoto wa wenzio na wenzio wataona vema watoto wako. Penda kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa watoto wa wenzio, sawa, na wenzio watafanya maamuzi yaliyo sahihi kwa watoto wako. Na vile vile mwanadamu ni mtu wa tunajifunza katika makosa. Bila kukosea huwezi kujifunza. Huko mtaani nasikiaga sema usipochafuka huwezi kujifunza. Utajifunzaje bila kuchafuka? Kwa hiyo kama binti alikosea juzi, kajifunza kwamba kumbe hili halitakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Asante sana dada Neema. Mtazamaji wangu, kwa kweli kipindi kimeendelea kuwa vizuri sana na neema ya Mungu inaendelea kuachiliwa zaidi juu yetu, tunaendelea kujifunza zaidi. Tunapoelekea ukingoni kabisa, tunarudi kwa dada yetu, dada Joyce Mitinje. Na wewe tunapoelekea hitimisho, unasemaje? Mungu anamtazamaje mwanamke?
Asante dada Neema. Kwa kweli mimi ninavyojua Mungu anamtazama mwanamke kitu kizuri sana. Mungu alimuumba mwanamke mzuri. Mwanamke ni mzuri. Mungu alimuumba mwanamke ni mzuri. Na anamtakia mema, yani anapenda mambo mazuri yako kwa mwanamke. Na mwanamke anahitajika kila mahala. Watu tu hatujagundua. Kila mahala mwanamke anahitajika. Na huyu mwanamume unavyomuona, pamoja na kuwa na wana akili, wajasiri, wana nguvu, bila mwanamke hakai sawa.
Mm.
Sasa pointi yangu ni hivi. Wanawake tuombe. Tumtafute Mungu. Tukiendelea kumtafuta Mungu, tukatulia, tukawa waaminifu, waume zetu watakaa sawa, watoto wetu watakaa sawa, familia zetu zitakaa sawa. Kanisani nako, kanisa nalo linamhitaji Mungu.
Mm.
Kanisa linamhitaji mwanamke. Mwanamke ni muombaji. Mwanamke akikaa akatulia akalia kwa Mungu, Mungu anatenda. Nafikiri hata Neema ni shahidi. Mungu huwa anatenda. Kwa hiyo sasa hapa wanawake tukae, tutulie, yani tusikurupuke, kwa sababu kila unapochukua maamuzi ya haraka yanagharimu. Na yanagharimu miaka na miaka na miaka. Kama sasa hivi kwenye Biblia yale yale yanaendelea. Sara aliamua. Unaona sasa Waishmaeli, wanani? Kwa hiyo tutulie. Sisi tuliopata neema ya wokovu tutulie.
Amen.
Kama alivyosema dada Neema, unaweza ukaingia kwenye kanisa. Una karama yako. Kila mtu ana karama yake. Ukakwazwa, oh mimi nahama. Oh, baba yetu Askofu Manase anatuambia, we kama unachukia kukwazwa, utakwazwa kila siku mpaka utakapojifunza ndio utakaa sawa.
Siku.
Kila siku ule mkwazaji atakuja anakuletea hiki leo, kesho anakuja anakuletea hiki. Tulia. Makwazo hayana budi kuja, Yesu alisema. Tulia. Ukitulia Mungu yuko upande wetu.
Amina.
Asante dada Neema.
Asante sana kwa kweli, asante sana washiriki wetu, dada yangu dada Joyce Mitinje pamoja na dada yangu Neema Mwakiposa. Tumesafiri vizuri kabisa katika kipindi hiki. Mtazamaji wangu ni shahidi mzuri kwamba kipindi chetu kimekuwa kizuri sana. Kuna mambo makubwa tumejifunza kutoka kwa washiriki wetu ambao wametuelekeza namna gani huyu mwanamke ambaye katika namna ya kuamua kwa haraka au kwa pupa wameleta matokeo mabaya katika familia sana, ambayo yaligharimu familia, jamii, taifa na hata kanisa, kwa namna ambavyo wameweza kutushirikisha. Naamini mimi na wewe kuna kitu tumejifunza kuanzia leo. Sasa tubadilike, na kikubwa tukitaka kubadilika ni lazima tumjue Mungu. Biblia inasema kumjua Mungu ndio chanzo cha maarifa. Alafu anasema mjue sana Mungu uwe na amani. Ukiwa na amani, mtazamaji wangu, huwezi kukurupuka. Yaani kila kitu kwako ni amani. Yaani mtu atakija kukwambia leo hii kama alivyoambiwa Abigaili mwenzetu kwamba nyumba yako yote inafanywa kwa utupu. Yaani kasema Daudi mfalme anakuja kuangamiza nyumba yako. Mwanamke yule hakuwa na hakukurupuka. Hakuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Amani ya Kristo ilikuwa ndani yake, alijua hili liko katika uwezo wangu kama mwanamke. Nitamwambia Mungu, nitamwamini Mungu, nitamwendea mfalme, nitamkabili mimi mwenye mfalme na mambo yatakuwa salama. Na ilikuwa hivyo. Ndivyo Mungu alivyoweka huo uwezo wa kiungu ndani yetu mwanamke, hakuna lisilowezekana. Ili mradi tu ukijua nafasi yako na ukamlingana Mungu. Uwe mwanamke muombaji, uwe mwanamke mcha Mungu, mwanamke mtakatifu, na watu watatukuzwa kwa ajili watu, na Mungu atatukuzwa kwa ajili yako, na jamii nzima itapona kwa ajili yako. Asante sana mtazamaji wangu wa Abigail Anaongea. Tumekuwa safari pamoja, tumeanza pamoja na tumehitimisha pamoja. Kuna mengi tumejifunza mimi na wewe. Naamini kuanzia leo mimi na wewe tumebadilika. Tutakuwa kama wanawake wale ambao wanakurupuka, tutakuwa wanawake wenye hekima, tutatulia na kumtafuta Mungu katika kila namna ya maamuzi tunayotaka kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kipindi hiki kinakujia kutoka katika madhabahu ya thamani kubwa kabisa ya ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahali mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Lakini tutembelee ENCC Mbezi kwa Msuguri, tembelea Vipindi vyetu tunavyo vipindi Jumatano, kuna uponyaji na ukombozi saa 10, lakini pia tuna ibada za Jumapili. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri kabisa hapa ENCC Mji wa Bwana katika madhabahu ya Hebron Television. Tufuatilie, tupigie simu, wasiliana nasi, tutembelee, utaona na utashuhudia mimi na wewe kwamba yale kama jinsi tunavyosikia ndivyo ilivyo katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Mungu akubariki, wema wa Mungu uwe juu yako. Shalom, shalom.